Kwa methali akisema, msome na wa pili. Mfalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyemfanyia mwanawe harusi. Mstari wa 18 anasema, kwa maana waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache. Sasa nitakuelezea hapa kidogo maneno haya ambayo Yesu anayasema katika nyakati hizi, na anatoa mfano juu ya mfalme mmoja mwenye harusi yake. Na huyu mfalme amependa kualika watu wengine kwenye harusi ile, na wale watu wanaowaalika anawajua, wako kwenye mji, na kwa namna maelezo yalivyo ni kama mji ule yeye ndio alikuwa anautawala pia. Akawaalika waje kwenye harusi ya mtoto wake. Akatuma watu wa kwanza kuambia ile tarehe ya harusi ndio hii, na Biblia inaeleza waalikwa wake walikataa, na wale watu wakarudisha majibu kwamba wale watu wote wamekataa. Akatuma watu wengine, wale ambao mliwahi kutumiwa watu wa mwaliko. Ukitumiwa wa kwanza umekataa, ukitumiwa wa pili, labda tuchukulie ni mialiko katika jeshi la polisi, unaweza ukaelewa namna inavyokuwa, eh? Umetumiwa wa kawaida umekataa, unaweza ukaletewa defender, sio? Sasa wakatumiwa, kwa tunaamini walitumiwa watu aidha wanaheshimika zaidi, wako karibu zaidi na mfalme. Wakatumiwa kundi la pili kwenda kuwaalika, na walipoenda kuwaalika hawa watu, Biblia inaeleza walipewa maelezo kidogo juu ya ile harusi kwamba kwenye harusi kuna ng'ombe, vinono vyote, ng'ombe wamechinjwa na vinono vimeshawekwa tayari. Swala ni wao kuja kula, na wao ni waalikwa, inawezekana si sehemu ya wachangiaji. Bwana Yesu asifiwe. Alafu hawa jamaa, Biblia inasema walikataa tena. Tena mmoja akawa anaenda, kundi moja la waalikwa wameenda shamba, kundi nyingine la waalikwa wameenda kwenye biashara, alafu kundi la tatu la waalikwa hawa labda walikuwa hawana kazi ya kufanya, wakajipa kazi ya kufanya, wakaamua wawaue wale waliotumwa, wakawatendea jeuri, na katika kuwatendea jeuri wengine wakafa. Wanafanya haya kwa sababu hawako tayari kuitikia mwaliko. Wanaua, wanakataa, wanaenda shamba, wanaenda kwenye biashara kwa sababu hawako tayari kuitika mwaliko wa mfalme huyu. Inaonekana hawakuwaua wote, wao walibaki wachache kwenda kupeleka taarifa. Wakamwambia mfalme, tumefika pale na unatuona tulienda 20, tumerudi watano, 15 wameuawa. Wale watu ni wajeuri, wamekataa. Biblia inaeleza mfalme akaita majeshi yake. Ukitaka kujua yeye alikuwa anatawala ule mji, alienda kuwaangamiza wauaji, kutoka kuwa waalikwa harusini mpaka kuwa wauaji. Nafikiri unaelewa jina lilivyobadilika. Wauaji wanaua nini? Wanaua mpaka wale waliotumwa. Wameua watumishi wa mfalme. Biblia inasema Mungu huyo mfalme akaangamiza mji ule. Alipomaliza kuangamiza akasema, lakini mahitaji ya kuwa na wageni harusini yako pale pale. Akaambia watumwa, tafuteni popote, nendeni popote, leteni watu, ili mradi harusi hii ijae. Biblia inaeleza wale watu wakatoka barabarani, njia kuu, njia panda. Yaani kama hapo naambiwa sasa waumini hawajataka, nenda kijiweni, beba boda boda, nenda hapo kwenye disco, nenda kila mahali, baa, wapi, kila mahali. Biblia inasema wakawaleta wale wageni, waliitikia hatuoni shida yoyote. Walileta kwa sababu walikuwa wanaambiwa kuna ng'ombe, kuna vinono. Akasema ati nini? Hatujachangia, tutaenda kula. Wakajaa ukumbi. Wakajaa mle, wanaselebuka, wanafurahia. Kati kati ya kula vinono wakasikia msimame, mfalme kaja. Wakasimama.
Jamaa akaingia mle ndani akaanza kukagua. Sijui alianzia viti vya mbele, sijui alianzia wapi, akawa anachungulia hivi, anapita hivi, huyu mzee wa kanisa anaangalia, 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 akaangalia, akamwambia simama. Watu wanashangaa, kulikoni tena? Asema umeingiaje humu ndani na wewe huna vazi? Akapata mmoja asiye na vazi. Biblia inasema yule mtu akatekewa. Hivi kutekewa ndio kufanya nini? Ameduaa, hana cha kufanya. Hatuoni hata mahali amesema nisamehe mfalme. Hatuoni hata mahali ametetemeka na kupiga magoti kwamba kwa kweli nilikuwa sina hela, kwa kweli sikujua. Akiwa katika hali ya kuduaa, maandiko yanasema yule mfalme amewaagiza tena watumwa wake kwamba kamateni huyu, mtoeni kule nje, huku kutakuwa na kilio na kusaga meno. Halafu anahitimisha kwa kusema wameitwa wengi, wateule ni wachache. Waliotengwa, waliostahili. Kule nyuma anasema hawa hawakustahili. Huku mwisho anasema walioitwa ni wengi, bali wateule ni wachache. Yesu anaongea maneno haya kwenye masikio ya Waisraeli, kwenye masikio ya nyumba ya Yakobo, watu waliotembea na Mungu tangu Ibrahim, watu wanaojua nguvu za Mungu tangu zamani, waliotembea na Mungu katika mambo mengi. Walimuona Mungu Misri, walimuona Mungu jangwani, walimuona Mungu bahari ya Shamu, walimuona Mungu kwenye mji wa Yeriko. Wamemuona Mungu anayetenda mambo makubwa. Sasa anaongea nao, wako Yerusalemu, wako pale Kanaani, wamejenga, wana majumba, wamestawi. Yesu amekuja anawaambia wabadilike, waupokee ufalme wa Mungu, watubu, waokoke. Injili ya Yesu siku moja, siku zote ilikuwa na title moja tu, tubuni mwamini, ufalme wa Mungu umekaribia. Tubuni, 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 tubuni. Anawaambia watubu, anawaambia wageuke. Wanasema unatuambia we nani? Mtoto wa seremala? Wewe Yesu? Wewe umezaliwa na Mariamu? Wewe umekuwa tunaona. Wamemkataa Yesu, wamekataa kupokea kama nyumba ya Mungu, mji uliobuniwa na Mungu, taifa lililotengenezwa na Bwana liwe mfano hapa duniani. Wakakataa. Mfano huu ndani yake kuna unabii wa mambo yatakayotokea, kwamba baada ya wao kukataa na kuwatenda jeuri manabii na mitume waliotumwa na Bwana, kuwaua, kuwakataa. Wale ambao hamjui historia, mitume kama kina Yeremia walikuwa hawaalikwi hata kwenye shughuli. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanahubiri kweli. Watu waliuawa kikatili pale. Mtakumbuka kina Stefano walipigwa pale. Mnakumbuka hata Yesu mwenyewe walimkamata wakamsulubisha, wakasema damu yake iwe juu yetu na watoto wetu. Hivi wamelaaniwa eh? Eh? Hivi ile kusema damu ya Yesu na iwe juu yao, si wamelaaniwa? Eh? Wamelaaniwa eh? Wangapi mnasema wamelaaniwa kwa sababu damu ya Yesu iko juu yao na watoto wao? Sasa wale tu waliomba damu ya Yesu iwe juu yao na watoto wao, kama wale wamelaaniwa, vipi kuhusu nyinyi mtakao kunywa damu ya Yesu? Maana nyinyi mnakunywa kabisa, na alizindua mwenyewe. Wale iko juu yao tu. Nani amelaaniwa zaidi?
Ni kweli walisema damu ya Yesu iwe juu yao. Walifikiria damu ya Yesu kama kitu cha kawaida. Walitamka neno la unabii kwamba hapana ukombozi bila damu ya Yesu. Wao hawakujua, lakini waliona kama damu ya Yesu itasababisha laana. Damu ya Yesu haisababishi laana, imesababisha wokovu, imesababisha ukombozi. Na ndio maana anywaye na kula damu, kunywa damu na kula mwili wa Kristo, yuna uzima ndani yake. Na ndio maana iko hapa kama dalili ya kifo chake, kwamba ndani ya ile damu tunapokea wokovu, tunapokea uponyaji, tunapokea ukombozi. Sema amen. Lakini hao walimkataa Yesu. Alafu Yesu akawaambia, kwa kuwa mji mnaokaa sio wenu, yule Bwana mfalme Mungu atatuma watumishi wake waje wauvunje ule mji. Alafu wakatokea watumishi wa Mungu waliovunja ule mji mwaka 70 baada ya Yesu kufa na kufufuka. Mwaka 70 baadaye wakaenda kuvunja ule mji. Na watumishi wale walikuwa ni kutoka Rumi, wakauvunja ule mji. Na walipovunja zile kuta wakateketeza na hekalu, wakavuruga kama Yesu alivyowatabiria kwamba halitabaki jiwe juu ya jiwe. Na Wayahudi walipoona hekalu lao limevurugwa pale, wao wakatawanyika duniani kila mahali, kwa sababu sasa wanaondolewa. Kwa hiyo wakakimbia kwenda kila mahali, hata Afrika walikuja. Wale wanaojua historia, wengine waliuawa hapo Ujerumani, wengine Uganda hapo wakati wa Hitler. Na walipotawanyika hawakuacha kusema habari za Yesu. Wao wametawanyika kwa maumivu, lakini wakati ule pia wamekubali kwenda kuwakusanya walioko njia panda. Ndio kanisa likazaliwa Afrika, likazaliwa Ulaya, Yesu akajulikana. Na ninyi mliokusanywa kutoka njia panda mataifa, mkafaa kuingia harusini. Piga makofi ya kueleweka, mkaingia harusini. Na leo harusi imejaa wageni, watu wanaomwamini Yesu. Ukienda pale Uyahudi mpaka leo, nakumbuka kama miaka 10 hivi nyuma, tulikuwa tuko kwenye maombi ya kitaifa, tulikuwa na vipeperushi vinaitwa Prayer Action Tanzania. Moja ya agenda tuliyokuwa tunaishughulikia ni kuwaombea Wayahudi wamwamini Yesu, kwa sababu wako Wayahudi hawaamini kwamba Yesu amezaliwa, Yesu wao hawaelewi. Lakini pia nilikuwa na rafiki yangu mmoja Myahudi, tulienda hapa kwenye kambi hii hapa wanakotengeneza barabara, tukutana na Wayahudi na yeye alivaa kikofia chake kilabi hapa. Tulipoingia pale ndani, wakaongea Kiyahudi cha kwao, baadaye wakaongea Kiingereza, na nilikuwa nawasikia wanamshutumu, kwa nini umeacha dini ya Kiyahudi na umeingia katika dini ya Ukristo? Ungefaa ufundishe dini ya Kiyahudi, kwa nini unafundisha Ukristo hapa Afrika? Na nikawaona wako kwenye mabishano akiwahubiria, hawaelewi. Wako hapa Sululu, sababu hiyo barabara wanajenga wenyewe Wayahudi. Ila wale jamaa wako vizuri. Alipoingia pale ndani hawana habari. Walimpeleka kwenye dude fulani linalomskani, linalopeleka taarifa zake kwao kwamba yeye ni ukoo gani, yeye ni wa wapi, na tulijua mpaka pale yeye anatoka ukoo gani. Aliwaeleza, hawaamini. Na akaongea na watu wa kwao wakiwa pale, hawaamini. Ndiyo, katika Israeli tuna kanisa la Orthodox, tuna kanisa la RC, wako pale, lakini hawana nguvu. Tuna kanisa la Beth Abraham, lakini hawana nguvu. Wengi wako kwenye Torati. Haleluya! Wanasema Yesu bado hajazaliwa. Nilikuwa nasikia mmoja anahojiwa, anasema kwani mnamsemea Yesu ni nani? Ni yule alikuwa mtoto wa shangazi Mariamu. Mimi nimeulizia, nimesikia Mariamu kwa vizazi vyetu alikuwa shangazi yangu. Kwa mnasemea yule mtoto wa shangazi? Naona ni wa kawaida. Wewe leo unawacheka hivi. Eti nyie Wakaguru kwenu kungezaliwa mtu aseme mimi ni Yesu, wewe ungemwamini? Labda Wakaguru ndio mngekuwa.